Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Leo kwenye Pata Ufahamu tutakwenda kujifunza somo linalosema kwamba nguvu ya ulimi. Ndilo ambalo tutakwenda kujifunza hii leo. Nguvu ya ulimi ina faida gani ama ina maana gani? Kwa hiyo kaa kwa makini sana na uweze kumsikiliza mtu wa Mungu. Tayari ameshafika hapa kwa ajili ya kuweza kutupitisha katika somo hili la leo. Nguvu ya ulimi ni nini hasa? Kwa hiyo nikwambie karibu sana. Mimi ni John Ngolo, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Shalom.
Haleluya. Shalom, shalom.
Shalom Maranatha.
Kwanza ninapenda ni mshukuru Mungu na baadaye tutaendelea. Baba yetu wa mbinguni, unaishi na kutawala, wewe ambaye umekuweko karne zote, maana hujawahi kuumbwa wala hakuna Mungu mwingine ila wewe peke yako, ambaye unatawala katika anga la uweza wako. Wewe ni Mungu mkuu uliyeumba mbingu na nchi, unaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, unayemiliki vitu vyote kwa uweza wako. Baba, neno lako ni sheria, neno lako ni agizo, neno lako ni ahadi, neno lako ni agano. Na asubuhi ya leo katusaidie ili tuweze kujua kile ulichokikusudia, ili tuweze kukiishi tupate kufanikiwa. Na lengo lako na kusudi lako la kumuumba mtu ili aweze kuwa mtawala na mfalme kwa niaba yako, na dunia yote iwe chini ya mamlaka yake. Ndio maana ukatukirimia jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo, juu mbinguni na duniani, aliyefanyika mtu akazaliwa katika toka tumbo la mwanamke, na sasa yeye anatawala mbele za kiti chako cha enzi, mkono wako wa kulia. Baba, na sisi kwa sababu tumeshirikishwa uungu na tumekirimiwa jina lipitalo majina yote, na tukafanywa wafalme na warithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu, ndio maana tunaitwa miungu. Asante kwa kutukirimia jina la Yesu ambalo lina nguvu. Na asubuhi ya leo ninaweka anga lote la Tanzania na anga la ulimwengu wote chini ya mamlaka ya Yesu. Ubwana wa Yesu akazidi kuinuliwa na kutukuzwa, na kila mwenye ulimi na kila mwenye pumzi apate kulikiri jina lake popote pale atakapokuwa, ima ni mgonjwa, ima ni mzima, ima ana mambo mengi na changamoto, lakini jina la Yesu liwe la kwanza na lipewe kipaumbele katika mambo yote. Baba, ninasema asante kwa ulinzi wako usiku, asante kwa kutuamsha tena asubuhi, asante kwa kutupa kibali cha kuishi, asante kwa kututukuza na kutuinua juu ya taifa la Tanzania, ili tuweze kukutumikia na kukusifu wewe na kukuabudu wewe katika roho na kweli. Tusaidie Mungu tupate kuyajua yale uliyotukirimia katika majira yetu na majira haya na nyakati zetu. Bwana, utukufu wako ushuke upate kuliatamia anga la Tanzania na viongozi wote wa serikali na viongozi wote wa dini na viongozi wote wa taasisi mbalimbali, ninawaweka chini ya mamlaka yako Bwana Yesu. Ninasema asante kwa ajili ya fursa hii na nafasi nyingine katika jina la Yesu. Amen. Basi tutaenda kujifunza somo linalosema nguvu ya ulimi. Na jana tumejifunza namna ambavyo tunaweza kujitenga na roho ya uongo ambayo imekuwa ni madhara makubwa kwenye maisha ya watu, na jambo hili linaonekana ni dogo, lakini lina madhara makubwa kwa maisha ya kila mtu. Sasa leo ningependa tujifunze polepole, Tuweze kujua nguvu ya ulimi maana yake ni nini. Kwanza, nguvu ya ulimi ni uwezo wa kufanya jambo au kitu fulani. Tunapozungumzia nguvu, maana yake ni uwezo wa kutenda jambo au ni uwezo wa kufanya jambo fulani au kitu fulani. Nguvu ni nishati inayotumika kusababisha jambo liweze kutokea. Tunapozungumzia nishati, ni kwa mfano tuna nishati ya umeme. Hapa tuko studio, tunatumia nishati ya umeme. Maana yake ni nguvu ya umeme inayotuwezesha kuweza kusikika. Hata mimi hapa ninapoongea, unaponisikiliza, iko nguvu ndani ya kinywa changu inayosababisha niweze kusikika. Na vyombo vikinisaidia pia, kwa sababu vina nguvu ya kusafirisha mawimbi ili yaweze kukufikia pale ulipo. Na ile nguvu inaweza ikasababisha mabadiliko maisha yako kifikra, kimtazamo, kimawazo, hata kimaisha. Ndio maana kuna nguvu katika ulimi au uwezo wa ulimi. Changamoto nyingi ambazo wewe unazipitia au watu wengi wanazipitia leo ni matokeo ya nguvu ya ulimi wao au maneno ambayo wamekuwa wakiyanena kwenye maisha yao bila kujua nini athari yake au nini matokeo ya kila ambacho wamekinena katika maisha yako binafsi au katika maisha yao binafsi. Kwa hiyo hata wewe pengine hivyo ulivyo, ni changamoto ambayo unakutana nayo au unaipitia kwa sababu ya nguvu ya ulimi uliitumia vibaya, ni maneno uliyoyanena yakasababisha uwe katika hali hiyo. Na unaweza ukapoteza familia, unaweza ukapoteza maisha, unaweza ukapoteza kazi, unaweza ukapoteza hatima yako au future yako. Hivi vitu vinasababishwa na nguvu ya ulimi. Kuna mtu mmoja walimweka kwenye clip akitukana kiongozi mwenzake aliyestaafu, na watu wakawa wanasema ni lazima uwe na akiba ya maneno. Usipokuwa na akiba ya maneno unaweza ukajijengea uadui na hata marafiki zako pengine wakakuhama au wakakuacha kwa sababu huna akiba ya maneno. Kuna watu wengi sana ambao haki zao zimeibiwa au zimepotea, wengine wamefungwa, wengine wamepoteza kazi zao, haki zao na kadhalika. Kwa nini wameweza kupoteza au wameibiwa haki zao, wamepoteza familia zao, wengine wamefungwa, wengine wamepoteza biashara zao? Ni kwa sababu ya maneno yao au kwa sababu ya nguvu ya ulimi wao. Wengine wamepoteza wapenzi wao au wapendwa wao. Wengine wameonewa kwa namna nyingine nyingi sana kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya matumizi mabaya ya ulimi au kinywa au maneno yaliyonenwa kutoka kwenye kinywa. Hiki kinywa kina viungo vingi, lakini kuna kiungo kimoja ambacho kinaitwa ulimi. Na ulimi huo una nguvu sana ya kusababisha mauti au kusababisha uzima kwenye maisha ya mtu anayeutumia vibaya huo ulimi. Kwa hivyo changamoto nyingi unazozipitia leo zimesababishwa au ni matokeo ya maneno ambayo umekuwa ukijinenea au ukiwanenea watu wengine. Tuliona roho ya uongo jinsi ambavyo inaweza kuenea kama sumu au donda ndugu na kusababisha mitafaruku. Ulimi ndio unaosababisha uongo, ulimi wa uongo. Kwa hiyo kuna ulimi wenye nguvu ambao hauwezi kunena uongo, bali husababisha mabadiliko ya kifikra, kimtazamo, kimawazo na hata kimaisha. Yale unayoyatoa kwenye kinywa chako yana nguvu ya kusababisha. Ndio maana kuna matokeo ya kile ulichokinena. Kutokana na ukweli kwamba watu wengi hawajui athari za kutumia ulimi wao au vinywa vyao vibaya. Mtu anaweza akajiropokea, mimi niko tayari kufa. Umenena mwenyewe, umetamka mwenyewe, umedeclare kila ambacho unachokitamka, na unapojiapiza kufa katika ulimwengu wa roho, ulimi ule unakuwa umeumba na adui anakamatia kile ulichokinena. Kwa hiyo athari nyingi. Mwingine anaweza akasema ugonjwa huo ndio utakaomuua. Yeye yuko tayari kufa. Yuko tayari hata kutengana na mume wake au mke wake. Yuko tayari hata kuachika kwa maneno yake yanaumbika. Mwingine anasema najuta kuzaliwa. Yale maneno unayoyasema yana impact, yana matokeo, na hayo matokeo ni consequences. Zile consequences ni zile hali unazokutana nazo kutokana na yale uliyoyasema, na ndio utakayokuwa ukiyaishi na yatazaa kile ulichokuwa umekisema. Niliwahi kufundisha nikasema, nabii wa kwanza ni kinywa chako mwenyewe, kile unachojinenea au unachojitamkia. Watu wengi wanapenda kuwatabiria wenzao. Watu wengi wanapenda kuwanenea vitu wenzao, lakini hawajawahi wao kujinenea au kujitabilia. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukikitumia vibaya kinywa chako ambacho kina ulimi wenye nguvu au ulimi dhaifu, unaweza ukajikuta umekutana na athari au madhara ya ulimi huo. Nimeona ni vizuri niweze kuleta somo hili ambalo litaendana na fundisho la jana linalosema jitenge na roho ya uongo, ili tuweze kuona nguvu ya ulimi ikoje, na nioneshe kila ambacho Biblia inakisema kuhusu habari ya ulimi, na pia kufundisha mambo ya msingi ili kuweza kujua jinsi ya kutumia au matumizi ya ulimi yaweze kukusaidia kuepukana na athari za ulimi huo, yaani mauti na au athari mbaya zinazoweza kutokea kwenye maisha zinazoletwa na ulimi. Kwa hiyo ulimi ni chombo dhaifu sana, lakini kina nguvu ya kusababisha matokeo mema au mabaya au mazuri. Ni muhimu sana tuweze kuangalia Biblia inasemaje juu ya swala la ulimi. Biblia inasema kuhusu ulimi katika sehemu ya kwanza ambayo tutaanza nayo, tuone kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Matunda ni matokeo ya kile kilichonenwa kupitia ulimi. Kwa hiyo tunaona mauti na uzima vinaweza vikaenda kwenye ulimi wako na vikasababisha mauti au vikasababisha uzima. Anaposema huwa katika uwezo wa ulimi, maana yake ulimi una nguvu, uweza ni nguvu au uwezo ni nguvu za kusababisha jambo liweze kutokea, liwe mauti au liwe uzima, liwe jema au liwe baya, liwe laana au liwe baraka. Inategemea. Na nimefundisha sana juu ya masuala ya nguvu ya maamuzi, na kile unachokiamua unachokichagua ndicho kinakuja kuwa uhalisia wa maisha yako na kinaleta matokeo ya kile ulichokiamua. Katika neno hili ambalo tumelisoma kutoka Zaburi 18 mstari wa 21, Mithali 18 mstari wa 21, ni dhahiri kwamba Kuna matokeo ya nguvu ya ulimi au nguvu ya maneno yanayoweza kuwa mazuri au yakawa mabaya, ikitegemea ni maneno gani ambayo uliyanena au yaliyotoka kwenye kinywa chako. Nataka nikuambie, ni kawaida kwa watu kusema maneno, lakini sio wengi wanajua kwamba kuna athari ambazo zinasababishwa na ulimi huo. Ingawa ulimi ni kiungo kidogo na kina nyama laini, wengi ambao wamekula nyama ya ng'ombe au ya mbuzi wanaweza wakaniambia uzuri wa ulimi na utamu wake. Mimi ni mlaji mzuri wa nyama ya ulimi ya ng'ombe. Nikienda kwenye restaurant, cha kwanza ninauliza ulimi upo? Huku Kahama hakuna hiyo biashara, lakini kwetu ambako nimekaa kule Dar es Salaam, biashara nzuri ya ulimi. Na ulimi ni mtamu sana, na sijui ulimi wa mwanadamu una utamu wa jinsi gani, inategemea ladha ya maneno yanayotoka katika ulimi huo. Na kwa sababu ulimi una mafuta matamu sana yenye chumvi chumvi, vivyo hivyo kinachotoka humo kinatakiwa kiwe na chumvi inayoponya au munyu kwa lugha ya Kiswahili cha mlima. Kwa hivyo, wana wa Mungu, ni kiwango gani ambacho wewe unakitumia cha nguvu ya maneno au nguvu ya ulimi kinachotoka kwenye ulimi huo ambacho ni kiungo kidogo? Je, ulimi wako umebeba uzima au umebeba mauti? Na inategemea na wewe unayetumia ulimi huo ambao ni kiungo kidogo kinachoonekana ni dhaifu na kina mafuta, hakina nyama, lakini ni kitamu mno kwa wale watumiaji wa nyama za ng'ombe, hasa ulimi wa ng'ombe. Na nielezee kwa nini ulimi unakuwa na nyama laini. Kwanza, una maneno laini yanayotoka kwenye kinywa, na pia unaweza ukawa na maneno magumu yanayotoka kwenye kinywa hicho. Haleluya! Kwa hiyo tunaona maneno yanayotoka kwenye huo ulimi laini, ulimi ambao ni kiungo kidogo au dhaifu, yanaweza yakasababisha mambo mema yaweze kutokea au yawatokee wengine. Na utaona viongozi wengi wa serikali, wa taasisi mbalimbali hutumia vinywa vyao kuweza kupeleka mamlaka yao. Kwa hiyo ulimi una mamlaka pia. Ulimi una nguvu. Ulimi una uwezo wa kusababisha jambo liweze kutokea. Kwenye waraka wa Yakobo neno la Mungu linasema, maana twajikwaa sisi sote katika mambo mengi, mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa rijamu. Kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wa 2, tunaona neno twajikwaa kwenye toleo la Kiingereza King James Version nasema offend. Kujikwaa maana yake ni kujihukumu. Offend au ni kuhukumu, ambapo tafsiri yake haishii kuonyesha maneno yaliyosemwa yana athari kwa mtu binafsi tu, bali pia yana athari ikipelekea kumuumiza mtu mwingine au watu wengine. Offend. Offend ni kitu kinachosababishwa na ulimi wenye nguvu ya kusababisha matokeo mabaya au matokeo mazuri. Mtu alikuwa na amani yake, lakini kwa sababu ya ulimi unaooffend, unaokwaza, au wewe mwenyewe unaweza ukajikwaa kwa ulimi wako ukasababisha ukawa offended au ukawa offend wengine, ukasababisha madhara kwa watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana ulimi ambao ni kiungo kidogo unaosababisha watu wengi wajikwae kwenye mambo mengine, basi unatakiwa kumuomba Mungu Akupe nguvu ya ulimi unaoweza kusababisha mambo mema yatokee kwenye maisha yako. Tunamuona mtumishi wa Mungu Mtume Yakobo anazungumzia habari ya ulimi. Anautafsiri huo ulimi. Anasema nao ulimi ni moto. Umeona, kwa lugha nyingine, ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Uwasha moto mfululizo wa maumbile, nao uwasha moto na jehanamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Wakati tulipokuwa tunajifunza jinsi ya kujitenga na roho ya uongo, tuliona ya kwamba uongo ni sumu. Na hapa tena tunakutana na neno ulimi ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Yakobo sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 8. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, uliwahi kujiuliza jinsi ambavyo ulimi wako ulivyo na nguvu ya ajabu, au ndimi za watu wengine zilivyo na nguvu ya ajabu kwenye maisha yao? Biblia inauita ulimi kuwa ni moto. Kama ni moto au uovu usiotulia, tena umejaa sumu iletayo mauti, ndio maana unaleta unajisi kwenye mwili wa mtu. Kila ambacho likinena au likitamka kinaweza kikasababisha madhara makubwa kwenye mwili wako. Kabla hujaugua au kabla hujaumwa, kuna maneno uliyoyanena yakasababisha sumu iliyojaa moyoni, na hatimaye moyo ulipopump damu, basi ikaenea mwili wako wote. Na ndio maana mtu anaposema au anapotamka au anaponena, kuna matokeo yanayosababishwa na ile nguvu ya ule ulimi. Inategemea ni nguvu ipi iliyotumika kusambaza yale maneno ambayo yalienda kumfikia mlaji au msikilizaji. Na ndio maana tunapokuwa katika vyombo vya habari lazima tuchuje maneno ya kuzungumza, kwa sababu yanapokwenda kwenye public yanaweza yakaleta mkanganyiko. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchunga sana ulimi ambao ni kiungo kidogo, lakini ni moto, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti na unaoweza kukutia unajisi. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, maisha unayoishi leo ni matokeo ya kile ulichokinena. Hali yako ulionayo ni matokeo ya kile ulichokiri kupitia ulimi wako. Wokovu unakuja kwa kukiri kupitia ulimi. Wewe unaweza ukaamua kumkataa Mungu au Yesu kwa ulimi wako na ukaishia kwenye madhara makubwa. Ulimi ni moja ya milango ya ufahamu katika mwili wa binadamu, ambapo mbali na kazi yake ya kuonja kama mlango wa fahamu, lakini pia husaidia katika kunena, kutamka maneno vizuri. Kama ulimi wako umekatwa, sio rahisi ukasikika. Ni lazima ulimi wako uwe mkamilifu na umbile la ule ulimi uwe umekamilika. Kwa tunaona ili utamke vizuri, unene vizuri, ni lazima uwe na ulimi ambao unakusaidia kurusha maneno, kupeleka maneno. Ni dhahiri kabisa ya kuwa bila ulimi ni vigumu kutamka maneno ipasavyo. Kwa hiyo kila mwanadamu ana ulimi. Tuchukulie mabubu. Bubu ulimi wake unakuwa una utasi.
Kuna nyama inakuwa imeota mpaka huko mbele, kwa hiyo inazuia ule ulimi usiweze kurusha. Ni kama unavyoona hii mic inapokea, kinachotoa ndicho tungekiita ulimi, ile nguvu inayosukuma kukufikia, tuseme huo ni ulimi. Kwa hiyo ulimi ndio unaosababisha vifaa hivi viweze kusambaza kile nilichokinena na kikakufikia. Biblia inataja ulimi kama kiungo kidogo ambacho kinaongoza mwili mzima na kufananisha na usukani mdogo wa merikebu, au kinafananishwa na lijamu katika kinywa cha farasi, ambapo kama usukani uwezavyo kuongoza merikebu, japokuwa merikebu ni kubwa, lakini usukani ni kitu kidogo kinachoshikwa na mikono ya mwanadamu, na lijamu ilivyo na uwezo wa kuongoza farasi wakati wa mbio, vivyo hivyo na ulimi, japokuwa ni mdogo, lakini unaweza kuongoza mwili wako. Ukienda tena kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 5, mstari wa 3 mpaka wa 5. Hivyo tunapozungumzia habari ya nguvu ya ulimi, ni uwezo ulioko ndani ya huo ulimi. Kama nilivyoanza kutafsiri kwamba ulimi una nyama laini, pamoja na kwamba hauna nyama zile za moja kwa moja kama tunazoziona kwenye mapaja, bali nyama zake ni za mafuta zikiwa zimechanganyikana na nyama ndogo ndogo au particles, na kuna virutubisho vingi kwenye ulimi. Kwa ulimi laini ambao una chumvi ndani yake, unaweza ukaponya ama ukajeruhi, inategemea ni chumvi gani iliyoko ndani ya huo ulimi. Iko chumvi halisi na iko chumvi iliyoharibika. Na niliwahi kufundisha mwanamke anazungumza maneno mangapi. Nilisema hivi, mwanamke kama watafiti wanavyosema anaweza akaongea maneno zaidi ya 4500. Mwanaume muongeaji sana ni maneno 1500. Inaonesha jinsi gani tunajitahidi kuutumia ulimi, na hasa kina mama ni waongeaji sana. Kuanzia leo uweke rijamu na umuombe Mungu aweke rijamu kwenye kinywa chako uweze kupunguza maneno yanayotoka kwenye kinywa chako. Mwanamke lazima aongee hata kama hakuna sababu ya kuongea. Na akiona mume wake aongee, yeye ataongea ili alazimishe kile kilichoko ndani ya mume kiweze kutoka. Ulimi una nguvu sana ya kusababisha mambo makubwa yaweze kutokea. Na haya mambo makubwa kama nilivyosema, uzima na mauti uko katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima ni vitu ambavyo vinasababishwa na uwezo ulioko ndani ya huo ulimi. Ndivyo maana nimesema yawezekana usijue ya kwamba nguvu iliyoko ndani ya ulimi inaweza ikasababisha nini kwenye maisha yako. Ulimi umebeba nini kwenye maisha yako? Biblia inasema nao waupendao watakula matunda yake. Consequences au zao au mtoto wa kile kilichotamkwa na ulimi. Kuna watu wengi wamepoteza marafiki kwa sababu ya uwezo wao wa ulimi. Yale unayoyasema asubuhi, mchana na jioni yatazaa matokeo ya kile ulichokisema au ulichojinenea au ulichojitamkia. Nguvu ya ulimi katika kuleta au kusababisha mauti. Ulimi una uwezo wa mauti au kusababisha mauti, aidha kiakili, Kimwili na ya kiroho pia. Kwa hiyo ulimi huu ni chombo kidogo tena dhaifu, lakini kina nguvu kubwa sana ya kusababisha athari katika akili yako, mwili wako na hata pia kiroho chako. Tunaposema ulimi, maana yake maneno ambayo yanaweza kusababisha mauti. Sio lazima mtu afe, sio lazima mtu afariki, hapana. Kinachotokea ni yale maneno yaliyonenwa yakasababisha kuathiriwa au kuathirika. Ndio maana neno athari mbaya au athari njema. Kile kinachotokea ndicho kinachokuwa maisha ya mtu au sababisho la mtu kuwepo duniani au kutokuwepo. Nimesema kwamba kuna madhara mengi ambayo ni hasi yanayotokana na ulimi au maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtu, ikitegemea nini alichokibeba moyoni mwake. Maana kinachotoka moyoni ndicho kinachokuja kwenye kinywa chake, na inategemea ni nguvu gani iliyopampu yale maneno, yawe ni mazuri au yawe ni mabaya. Kwa hiyo yale ni matokeo. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapenda sana kuvunja watu moyo, kukatisha watu tamaa, kuondoa amani wanapotumia ulimi wao kwa maneno ya uongo, uzushi, kuleta matengano, kuleta laana juu ya nchi au laana juu ya mtu, kulaani watu na hata kusababisha vifo vya watu kimwili ama kiroho. Kwa hiyo tunaona aliyeanza kusema ni mtu mmoja. Kwa hiyo inategemea ni kitu gani kilichotoka kwenye kinywa chako. Na leo wana wa Mungu tuzidi kumuomba Mungu atusaidie. Ulimi umesababisha madhara hasi au madhara makubwa kwenye ngazi ya mtu binafsi. Mtu binafsi, familia yake, jamii yake, hata taifa lake na hata dunia nzima. Ulimi ndio unaosababisha migogoro. Tulipokuwa tunajifunza somo la migogoro, tulijifunza kipengele kinasema hivi: mtu aliyeanzisha mgogoro ndiye anatakiwa kuumaliza. Migogoro haiwezi kufanyiwa reconciliation. Ile reconciliation ni mtu pale anapogundua alikosa, alitumia kinywa chake akasababisha vita, vita hiyo ikazaa mauti, na hatimaye naye akawa muhanga wa matokeo ya kila alichokitamka. Migogoro haisababishwi na watu, inasababishwa na mtu mwenye ulimi mbaya. Kuna watu wana ndimi mbaya. Kuna watu wanaolaani kazi za watu. Kuna watu wanaolaani biashara za watu. Kuna watu wanaolaani matumbo ya uzao wa watu. Kuna watu wanaolaani ndoa za watu. Kuna wanaolaani mahusiano ya watu, na hatimaye vile vitu hufa kwa sababu ndani ya vinywa vyao kuna chumvi iliyoharibika. Unatakiwa kuwa na chumvi iliyo njema inayoweza kusababisha uzima juu ya watu, uponyaji. Kwa hivyo tunaona ulimi unakatisha tamaa. Fikiria jinsi wewe mwenyewe ulivyotumia ulimi wako kujikatisha tamaa. Siwezi, sijui, sidhani, nitakufa, naumwa na kadhalika. Pale unapokuwa umekubali kulala chali kwa sababu ya maneno yako, unakuwa umejivunjia moyo, unakuwa umejiondolea amani yako, unakuwa umejitenganisha na Mungu kwa sababu ya maneno yako, na unaweza ukajiletea laana mwenyewe au ukajilaani wewe binafsi kwa sababu ya maneno yako.
Na pia unaweza ukasababisha kifo cha kiroho chako na mwili wako. Kwa hiyo ni muhimu sana, mwana wa Mungu, kuangalia kitu gani kinachotoka moyoni mwako. Ndio maana kabla ya kusema au kabla ya kutamka ni lazima ufikiri. Ndio maana tumepewa option ya kuanza kutafakari kile ambacho tunakisema. Na ndio maana tunatakiwa kuwa na akiba ya maneno. Kuna mtu mwingine anasema hutakuja kumuona labda mtoto mpaka mimi nife. Nikiingia kaburini tu ndio utamuona. Tayari anakuwa amejitamkia yeye mauti kwa sababu ya ghadhabu. Na Biblia inasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Unajua, kama umejawa ghadhabu kwenye kifua chako, unaweza ukajitamkia maneno mabaya, maneno hasi. Unapokuwa na hasira, chunga sana kusema, chunga sana kutoa maamuzi. Unaweza ukatoa maamuzi mfu. Maamuzi mfu ni yale yanayosababisha madhara makubwa kwa wengine au kwako. Kuna wengine wanaweza akawa wanatamani hata dunia iwafukie au wajifiche uvunguni mwa vitanda vyao. Baada ya yale maneno huwa yanawarudia, yanarudia, yanarudia, yanarudia kwa sababu ya ile aibu ulioisababisha kupitia ulimi wako. Kuna madhara makubwa kwenye maisha ya mtu yule anayependa kuongea ongea vitu ambavyo baadaye vinakuja kumjeruhi. Tumeshuhudia ndoa nyingi, familia nyingi na hata ndugu wengi wakitengana kwa sababu ya ulimi. Migogoro mingi inasababishwa na mtu mmoja. Chunga sana ulimi wako. Tumia vizuri kinywa chako ili kisababishe nguvu yenye uwezo wa kusababisha mambo mema yatokee kwenye maisha yako. Mara nyingi jamii nyingi zimeingia katika migogoro au matatizo kwa sababu ya zao au matunda ya ulimi wao. Ukiwa na mtu ambaye anapenda kuongea ongea kwenye familia, uwe makini sana, kwa sababu anaweza akakukwaza au akajikwaa mwenyewe kwa ulimi wake. Na ukioa mwanamke muongeaji, mpendwa, mpe nafasi aongee mpaka maneno yaishe. Mwanamke huwa hanyamazishwi. Usimwambie mwanamke nyamaza, muache aongee, ni nature yake. Na kwa sababu anapenda kuongea, ndiyo maana hata adui watumia sana, kwa sababu wao wana nature hiyo. Na kwa mwanamke ambaye ana busara, ana hekima, huwa ana maneno machache. Na hata Mungu mwenyewe, nataka niseme na watumishi wa Mungu ambao wananisikiliza, Mungu hapendi maneno mengi. Sisi tunapenda maneno mengi. Na unaweza ukasema mimi leo nitakuwa na maombi ya masaa 3. Mungu anasemaje unapoenda mbele zake? Anasema maneno yako yawe machache. Tunamchoshaga Mungu kwa maneno yetu. Ni sawasawa na mwanamke anavyomchosha mume wake kwa maneno yake. Anaongea toka asubuhi, akifika kitandani ataongea mpaka usiku wa manane. Labda ngoja tusome kitabu cha Mhubiri, maneno ya hekima ya Mfalme Suleimani, sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya upumbavu, ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Tafsiri ya kujitunza mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara za wapumbavu. Mungu ametupa masikio mawili ya nyama ili tusikie vizuri zaidi Lakini ametupa ulimi mmoja. Baada ya kuongea, ngoja usikilize kile ambacho Mungu ananena na uweze kukisikia zaidi. Ukienda ule mstari wa pili, anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Wewe masaa matatu unamwambia nini Mungu? Lisali moja unamwambia nini Mungu? Kwa mfano tuzungumze tu sisi tunaotumia maiki. Sisi tunaotumia maiki kama Mwemezi, ni lazima uwe na vitu vyenye nguvu ambavyo vitawafanya watu wakusikilize. Ni lazima ulimi wako uwe na nguvu ya kuwafanya watu wakusikilize. Sio kila neno mtu anaweza akalisikiliza. Huwezi kupoteza muda wa watu ukiongea vitu ambavyo havina maana, vikaleta madhara au vikaleta mambo mabaya kwenye maisha yao. Sisi tunaotumia maiki na hasa watangazaji, labda niseme, lazima uwe na maneno mazuri unayoongea na watu kuwavutia ili waweze kukusikiliza. Sio kila unachokiongea unafikiri watu wanakichukulia kama kina maana. Na kama ulimi wako hauna nguvu, hauwezi kushawishi wala kuvuta, kwa sababu ulimi una nguvu ya kusababisha watu wakusikilize. Maana yake nitazungumza ndimi za aina ngapi ambazo zinaweza zikasababisha mtu aweze kukusikiliza? Kama una hoja, maneno yenye nguvu yanayotoka kwenye kinywa cha kusababisha mambo yatokee au cha kuleta mambo yatokee, sio rahisi watu wakusikiliza. Utasikia watu wengine kipindi fulani kikiingia mtu anazima redio. Kipindi cha Mwemezi na Ngoro wakiingia tu mtu anaanza kutuni pale 93.3, kwa sababu kuna nguvu ya maneno yanayokwenda kumbadilisha mtu. Vipindi vingine huwa watu hawasikilizi, wanahama kabisa, anazima, unakuta redio zimezimwa. Unatakiwa redio isizimwe na mtu huko mtaani. Lazima uwe na nguvu na umuombe Mungu, leo ninapoingia studio maneno yangu yawe yamepata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Sio unaingia tu unaongea tu unaroronga. Sio kuroronga, watu hawana shida na maneno yako. Watu wanahitaji product nzuri. Nazungumza maana yake nini? Sisi tunachokiongea au tunachokitamka maana yake ni mazao. Tunawalisha nini watu? Kama ni matango poli, kama ni maneno ya uongo au maneno ya uzushi ya wakina Shilawadu ambayo hayawezi kumsaidia mtu kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchunga sana ndimi katika yale tunayowaambia watu. Kwa hiyo tusije tukasababisha matatizo au matokeo ya ulimi. Juzi ilikuwa ni siku ya vyombo vya habari,
Ni kweli.
na watu wanaongea haki za vyombo vya habari, kupata habari, lakini hawajui wao wanaweza wakawa sababisho la vile vyombo vya habari kutokuwa na nguvu. Kwa mfano, wewe unafungua redio, kama mimi hapa nimekuja, nilikuwa na maono gani ya kusimamia hiki chombo ili kisikike? Ni kile ambacho nilikuwa nacho, wazo nililokuwa nalo, maono nilionayo. Na lazima yale maono niyasimamie mpaka mwisho, nihakikishe maono yanatimia na watu wananufaika na kile ambacho kilileta wazo la kufungua redio. Sio kuwapigia watu miziki. Watu hawana shida na miziki kwa sababu wanaweza wakanunua flashi, wanaweza wakanunua memory card, wakaweka kwenye redio zao, kwenye simu zao, wakasikiliza miziki.
Yeah, wanasikiza hata atakiwa nyumbani.
Bila hata kusikiliza redio. Unaona? Kwa hiyo unaenda mahala pengine unakuta mtu ameweka speaker analiza muziki, unajiuliza sasa mbona redio sisikii? Hataki kusikiliza vile unavyoongea. Kwa hiyo muda ambao ungeutumia vizuri ni jinsi ambavyo unaweza ukatumia ulimi wako vizuri.
Tabia yoyote ya mtu inaendana na maneno yake anayoyasema. Kama ni mkorofi, na ulimi wake utakuwa na ukorofi, yale yatakayotoka ni ukorofi tu. Kwa hiyo tunaona ulimi safi ni mti wa uzima. Kwa hiyo nyuma ya ulimi wako kuna uzima ambao utasababishwa na mti ambao unazaa matunda yenye uzima kwa watu. Na ukorofi wa ulimi kazi yake ni kuvunja moyo wa wale wanaosikia, na wewe pia unaweza ukajivunja moyo kwa ajili ya maneno yako. Maana yake mti wa uzima haumo, uko mti wa mauti. Kusema ya kuwa ulimi una nguvu ya kusababisha au kuleta uzima, sio kwamba unaweza kuuisha au kufufua roho, la hasha, iliyokufa, bali ni matokeo yote yaliyo chanya au mema yatokanayo na ulimi huo. Kwa mfano, tunaweza tukawabariki watu, tunaweza tukawafariji watu waliovunjika moyo au walioshushwa moyo, waliokata tamaa. Tunaweza tukawatia moyo kupitia ulimi. Tunaweza tukawaelimisha kama kazi ninayoifanya yapata ufahamu kila siku. Tunaweza tukahubiri Injili kama hivi tunavyofanya. Kwa tunaweza tukafanya vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikaleta maendeleo kwa watu wengine. Kuna vitu vingine ambavyo Kahama hapo walikuwa hawavijui kabisa, kupitia huduma zao, biashara zao, hata maisha yao ya kawaida. Lakini akatokea mtu mwenye chumvi safi, ulimi safi, unaoelimisha, unaobariki. Nikikwambia pokea uzima, yani hata kama mimi sijaweka mkono juu yako, ili mradi niseme useme amina. Ulimi wangu una uzima ndani yake. Kama mimi nimeponywa, maana yake ndani yangu kuna uponyaji. Mtu anakupa kila alicho nacho. Ndio maana jana nilikuwa nasema tusiwe heavenly pretenders, yani waenda mbinguni wanaojidanganya. Unajua unaweza ukajidanganya sema unaenda mbinguni wakati hata mbingu ijui na wala utaenda. Kwa sababu ni kuigiza. Tusiimitate kitu chochote. Unajua sisi hatuna sababu ya kuigiza chochote. Mimi sina sababu ya kuigiza huduma ya TB Joshua. Siwezi kuigiza hata kusema, hata maombi. Mimi nilivyo, mimi ni unique. Na Mungu alivyoniumba niko hivi hivi, tabia zangu ni hizi hizi na maisha yangu yako hivyo hivyo. Na kile ninachokijua ninakisimamia hivyo hivyo. Kwa hivyo nguvu ya ulimi wangu lazima isababishe faida. Na wewe hapo ulipo, ulimi wako usababishe faida, sio hasara. Ulimi umekuwa msaada mkubwa sana kwa mtu binafsi, kwa watu, kwa jamii, kwa familia na hata taifa. Sikiliza viongozi, akisimama akaongea, wote wanafuata ile direction, maono yake. Maana sikeshaongea. Vitu nitakavyovifanya safari hii 1 2 3, wote mtafuata hicho. Mkiwa kinyume na yale aliyosema, hamwezi kufanikiwa kwenye mfumo wake. Hata katika Biblia kuna watu ambao walitumia ulimi vizuri na hatimaye wakavuna mambo mazuri kwa sababu walijinenea au walijitamkia. Tunaweza tukaona jinsi gani ulimi unavyoweza kusababisha uzima au faida kwa kutumia ulimi vizuri. Tumeona pale kwenye kitabu cha Hesabu kuanzia sura 13, 14, watu waliotumia vibaya ndimi zao walisababisha vilio, mauti na hatimaye wakaingia kwenye dhambi ya manunguniko ambayo iliwafanya wasiingie kwenye nchi ya ahadi. Pengine na wewe unatumiaje ulimi wako? Kwanza, ulimi ndicho chanzo cha hekima na maarifa. Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima. Kwa hiyo ulimi ni chanzo cha hekima na maarifa. Kwa Kwa kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi ukatiliwa mbali. Hiyo ni Mithali sura ya 10 mstari wa 31, Mithali 15 mstari wa 2. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga nini? Upumbavu. Katika mistari hii ambayo tumeiona, kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa, na kuna wakaidi na pia kuna wapumbavu. Kila ulimi una jina lake. Kuna ulimi wenye hekima na maarifa, ulimi ambao hutamka maarifa vizuri, na kuna ulimi wa ukaidi unaokatiliwa mbali, na ulimi wa vinywa vya wapumbavu humwaga nini? Pumbavu, unamwaga sumu. Kwa hiyo ukitumia vizuri ulimi wako unaweza kuleta au kuwa chanzo cha maarifa yako na hekima yako. Ndio maana unatakiwa kuwa na maneno machache. Don't talk too much. No research, no right to speak. Kwa hiyo kama wewe huna chochote, yani ndani yako wewe ni Ichabod, unaombwe, una utupu, usipende kusema maneno yaliyo na utupu. Sema maneno yenye nyama, yenye mafuta, yenye chumvi, yenye ladha. Pili, ulimi husaidia katika kutoa mafundisho au elimu. Yametamka hekima, yametamka maarifa, pia huleta elimu au mafundisho kwa watu. Aliye na hekima moyoni anaitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu. Utamu wa maneno huongeza elimu. Na Biblia inasema kufafanusha maneno kwa mtia mjinga maarifa au ufahamu. Kwa kadiri ninavyotamka maneno vizuri ambayo yanaenda yanagusa moyo wako, basi elimu yako inaongezeka. Na ndio maana tuna kipindi cha Pata Ufahamu. Kipindi hiki ni Roho wa Mungu alinipa wakati nilipokuwa naandika program za vipindi. Nilisikia niweke kipindi hiki cha kwanza ile asubuhi, nikakiita kifungua kinywa, ambacho ndani yake kunapata ufahamu. Kwa hiyo unafungua kinywa, baadaye unapata nini? Ufahamu. Hiyo ni elimu ambayo Roho wa Mungu alinipa. Na ni vizuri, lazima watu wapewe elimu, kwa sababu kama Mungu amenijalia kuweza kujifunza mambo mengi na pia kuwa tayari. Unajua, unaweza ukawa unajua lakini usiwe tayari kuwapa watu. Kwani watu wote si wanavyo?
Ni kweli.
Wachungaji wangapi si wanavyo? Ulishawahi kuwaona wanakuja kufundisha watu? Wanafundisha wa kwao pale. Na sana sana akitaka kufanya atafanya mkutano wa nje wa uinjilisti. Wanufaike wale wanaomsikiliza, lakini asije humu. Unajua redio ni chombo ambacho kinawafikia watu wengi, wengi mno kwa wakati mmoja. Wengi. Mtu anasema kwa nini mimi niende kwenye redio ya Mwemezi? Anaita redio ya Mwemezi, sio Divine Radio.
So divine.
Kwa sababu Mwemezi hata aendelea kudumu milele, lakini redio inaweza kuwepo milele na isife, kwa sababu ni endelevu, ni taasisi.
Kweli.
Kwa wewe unatumia maiki kwa ajili ya kuwanufaisha watu. Kwa hiyo aliye na hekima moyoni anaitwa mwenye busara. Utamu wa maneno huongeza elimu. Ile Mithali 16 mstari wa 21. Mara zote ulimi ndio hutumika katika kufundisha au kutoa elimu ya kiroho au elimu ya kidunia. Mwalimu akiwa darasani hawezi kuwa bubu akawa anaonyesha kwa mifano, kwa kutumia fimbo au kwa vitendo. Lazima atamke, ili anapotamka hatimaye huweza kueleweka na wanafunzi au wanaosikiliza. Mchungaji anapohubiri, anahubiri kwa kutumia ulimi, anazungumza.
Unajua, unapohubiri sio kufoka, ni kuzungumza na watu, na watu wanataka wasikilize mazungumzo au maneno, sio kufoka. Ni lazima aeleweke kwa wale wanaomsikiliza au wanaomsikia, na hatimaye husababisha mabadiliko na hatimaye husababisha kuimarika kiroho na kimwili. Kwa hiyo tunaona mambo mawili. Na jambo la tatu, ulimi wa busara hugeuza hasira. Kwa mfano, ulikuwa unanichukia mimi, badala ya kukujibu ili nichochee ghadhabu au hasira, mimi nitakupa jawabu la upole. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu linalotoka kwenye kinywa cha mtu. Mithali 15 mstari wa kwanza. Hasira ya mtu juu ya mtu au kitu inaweza kugeuzwa kuwa furaha badala ya kuendelea kuwa majanga, uchochezi, endapo ulimi utatumika kwa busara, kama tulivyoweza kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura 15 mstari wa kwanza, jawabu la upole hugeuza hasira. Watu wengi wanapigana kwa sababu wana majibu ya kufa, majibu mabaya. Anajibu kimavimavi. Kwa lugha nyingine, usijibu kimavimavi, jibu maneno mazuri. Usitoe maji taka kwenye ulimi wako, usitoe chakula taka kwenye ulimi wako. Chakula taka hupitia kwenye sehemu yake, maji taka hupitia kwenye sehemu yake. Sio kinywa kitoe maji taka au chakula taka. Tunaona mifano mbalimbali iliyo hai kwenye kitabu cha Samuel sura ya 25. Ni vizuri utaisoma wewe yote. Utakutana na habari ya Daudi, utakutana na mtu mmoja anaitwa Nabali, utakutana na mwanamke anayeitwa Abigaili, mkewe Nabali. Tunamuona Daudi aliazimia kwenda kumwangamiza Nabali, mumewe na Abigaili pamoja na familia yake. Lakini Abigaili mkewe Nabali alipogundua ya kuwa Daudi ameghadhabika au amekasirishwa na majibu ya mume wake mabaya ya kuudhi, ya kuchochea hasira au ghadhabu, anakuja kumwangamiza na familia yake. Huyu mwanamke alifanya haraka kwenda kumlaki Daudi njiani kabla hajafika. Na tungependa kuwaona wakina Abigaili makanisani, Abigaili katika taifa la Tanzania, wanawake wenye busara, wanaume wenye busara, wasiwe wakina Nabali kama majina yao yalivyo. Mkewe anamuita anasema, Nabali ni mpumbavu kama jina lake lilivyo. Kumbe Nabali ni upumbavu. Kwa hivyo ndani ya jina kuna nguvu na ndani ya ulimi wa mtu kuna matokeo. Na tunamuona majibu ya Nabali kwa Daudi yalimsababishia Daudi aghadhabike, akasirike, aende kuua au aende kuangamiza. Tunamuona mwanamke huyu ambaye alienda akajinyenyekesha mbele ya Daudi na kwenda kuomba radhi na kuomba msamaha kwa ajili ya mume wake mpumbavu, na anasema ndivyo alivyo, kama jina lake lilivyo ndivyo alivyo. Pengine umeolewa na mwanaume anayefanana na Nabali. Unamuokoaje mume wako? Unamponyaje mume wako au watoto wako ambao wangekutana na adhabu inayosababishwa na baba yao? Kuna wanaume wengi ambao ni wakina Nabali. Usimuunge mkono Nabali, bali msaidie ili asife mikononi mwa adui yake. Tunamuona mwanamke huyu alitumia maneno ya busara, maneno ya hekima ya hali ya juu sana, mpaka Daudi aliweza kubadilika na kugeuza ule msimamo wake na ile dhamira yake ya kwenda kuua. Kwa hiyo hasira ya Daudi iligeuzwa juu ya Nabali kwa sababu alikutana na mwanamke mwenye busara na hekima. Tunamuona Daudi anagairi kumwangamiza Nabali na familia yake.
Wewe umewaokoa wangapi, umewaponya wangapi kutokana na ghadhabu ambazo zingechukuliwa na wale watesi au maadui? Mimi ninaweza nikafanya ushauri tu kwa dakika moja, nikakuuliza swali, nani aliyeanza? Alianza mume wangu. Mume wako alianzaje? Ehe, haya, hebu niambie alianzaje? Mtagundua tu tayari huyu ndio mwanzilishi. Wewe unajuaje kama ndiye alianza? Kama mgogoro haukuwa ndani yako, wewe ndio ulianza kusema, na akachukua hatua akakuchapa vibao. Umeona?
Inakuwa kama kuna familia moja, kuna mwanamke simu ya mume wake inaita, akamwambia mama fulani, naomba niletee ile simu pale ndani. Si ukachukue mwenyewe, kwani simu ya kwangu, si ukachukue. Akamwambia sina kutuma lakini afu nasema mke huyo, si ukachukue mwenyewe, kwani simu ya kwangu, siwezi kuchukua simu wakati ya kwako, sio kwangu.
Alafu ni mke anatumwa sasa. Ujeuri. Kwani angembebea ile simu, mgogoro ungeanza?
Singeanza.
Sasa hapo ndio mgogoro unapoanza, majibu mabaya.
Kilichofuatia mara ya pili simu imeita, sasa alikuwa anapika jikoni pale pale, ndio njia kuingia ndani, alikutana na konde.
Akatwangwa ngumi. Hapo nipige niue.
Hivyo hivyo.
Unamwambia nipige uniue.
Nipige sasa nini? Sasa nimekutuma simu mbele za watu na nijibu hivyo mbele za watu, mbona alikuwa peke yake sasa?
Umeona?
Alikuwa na marafiki zake nje yule mwanaume. Akachukua mwenyewe.
Si anaonekana kidampa? Na wanaume wengi tunaonekana vidampa.
Kwa staili hiyo.
Unaonekana kidampa, huna maana. Unajipendekeza tu. Na si wanaume tunapenda kujipendekeza kwa wanawake ili waendelee kutupenda na kutuheshimu. Lakini mwanaume anatakiwa awe na mamlaka, authority. Kwa hiyo lazima ulimi wetu ulete amani, ulete furaha, ulete baraka kwa watu. Na lazima tutumie ndimi zetu kujenga, wala si kubomoa, kama wanawake huyu anayemtoa mfano Ngolo. Jitahidi kutumia ulimi wako katika kupatanisha watu, sio kuwafarakanisha. Kutumia ulimi wako katika kutangaza neno la Mungu kwa usahihi, sio kutangaza maneno ya watu. Kuna watu wanapenda kutangaza maneno ya watu. Mimi nilishangaa siku moja, nilikuta watu wanabishana juu ya Mwemezi. Hawamjui. Nikapita katikati yao, hawanijui. Baadaye nilipoanza kuongea ndipo walianza kusema, ha, kumbe ni huyu. Nilicheka. Alafu nikawaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo wakabaki wameshika vinywa vyao kwa ajili ya maneno yao waliokuwa wakiyatamka. Ulimi unaweza kujenga na kuimarisha kanisa la Mungu kama utatumika vizuri. Kumbuka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 19 anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Ndio maana tunatakiwa tupunguze maneno ili tusije tukawa na maovu, bali yeye auzuiaye ulimi wake hufanya akili. Ndio maana Mungu anakuambia kwenye kitabu cha Mhubiri, utunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, na pia maneno yako yawe machache, usiseme maneno mengi. Pili, kuulinda ulimi ni njia ya kushinda dhambi. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali ajidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Yakobo sura ya 1 mstari wa 26. Mungu atubariki sote.
Amina, shukrani sana mtu wa Mungu, na pia shukrani kwako ambaye umeweza kufuatilia somo la leo kwenye Pata Ufahamu. Umeongeza maarifa kupitia somo zuri ambalo lilikuwa linasema nguvu ya ulimi. Umejifunza hapo, lakini kwa mafundisho mengine mengi kwa urefu zaidi, leo hii usikose kuhudhuria katika ibada ya maombi na maombezi, yani semina ya neno la Mungu ambayo inafanyika leo kanisani pale kuanzia mida ya saa 8 mchana inakwenda mpaka saa 12 za jioni. Wote wenye uhitaji wa maombi kuweza kuguswa na mtu wa Mungu, basi siku hizi mbili ndio siku maalum kabisa kwa wote. Kwa hiyo hapo umejifunza, sasa fanyia kazi, kisha tukutane ibadani saa 8 mchana. Kanisa la CGRA linapatikana Shunu Lugela. Ukishapita ubao wa shule ya msingi Shunu pale lami, mkono kushoto kuna mwembe utauona pale, ukiangalia kwa pembeni bondeni utaona kanisa. Hapo ndipo ambapo wanafunzi wa Yesu huwa tunakutanika kila Alhamisi pamoja na Ijumaa katika ibada za jioni. Usikose kuhudhuria katika ibada leo. Yapo pia mafundisho mengine mengi zaidi, lakini kama somo hili la leo litakuwa limekupita ama umelikutia katikati, baadaye usikose kulifuatilia kupitia kwenye YouTube ya Divine TV Online, litapatikana huko. Kumbuka ulichojifunza leo ni nguvu ya ulimi.